Yeza, sasa unaambiwa kwamba ukizaliwa mwanaume bwana ni tabu sana, kwa sababu hakuna masuala ya kuweka makeup wala masuala ya kuvaa wigi. Kama mbaya utabaki kuwa mbaya, kama mzuri utabaki kuwa mzuri. Sasa kimenuka. Aha. Bwana, tunafahamu kwamba dada yetu MUNALOVE yuko zake huko Uturuki na anaendelea na mbinge zake zingine za kibiashara, lakini pia MUNALOVE bwana, kitu ambacho kimeweza kumpeleka Uturuki ni masuala ya kufanya surgery, na yeye mwenyewe aliweza kutujuza kwamba anatamani kufanya surgery na atafanya surgery kadri ambavyo yeye anaweza. Na tuliona alianza na surgery ya kutengeneza dimples. Baada ya hapo jana tu akatujuza kwamba tayari ameweza kufanya surgery nyingine, yani upasuaji wa kutengeneza lips. Kwa hiyo sasa hivi ukikutana na MUNALOVE utakuta unaweza ukakutana na muonekano mwingine kabisa, so ule muonekano wa mwanzo. Ukikutana na MUNALOVE sasa hivi utamkuta na dimples, na ukikutana na MUNALOVE sasa hivi utakuta kwamba ana lips fulani hivi amazing sana. Kwa hiyo kutokana na hizi surgery ambazo MUNALOVE amekuwa anazifanya na kutujuza kupitia ukurasa wake wa Instagram, wanazengo wamekuwa na maneno mengi sana. Mara hiyo wamekuwa wanamuattack sana katika mitandao ya kijamii. Kila mtu amekuwa akizungumza la kwake. Wengine wamefikia hatua wanasema kwamba wewe si ni mlokole. Sasa mlokole gani unafanya masuala ya surgery? Au wewe ni Freemason? Kwa hiyo imani yako inataka ufanye hivyo. Kwa hiyo maneno yamekuwa ni mengi sana na yamefikia hatua yameweza kumkasirisha MUNALOVE, na ye mwenyewe ameamua sasa kuwajibu, ama na yeye ameamua kutoa povu kwa wanazengo kutokana na haya maneno kuwa mobi sana katika huko mitandao ya kijamii. Sasa leo kupitia ukurasa wake wa Instagram huko Insta story, MUNALOVE aliweka ujumbe ama taarifa kwenda kwa hao watu ambao wamekuwa wanamuattack sana katika mitandao ya kijamii, kwa watu ambao wamekuwa wakimsema sana kutokana na yeye vitu ambavyo anavyovifanya. Sasa ujumbe wa MUNALOVE ulikuwa unasomeka hivi: Nipigieni tu kelele, ni uchallenge huu mwili, maana mnatokwa na mapovu kama vile mna vyeti vya mbinguni. Alafu akaweka viemoji kama mtu amekasirika. Baada ya ujumbe huo akaandika ujumbe mwingine nao ulikuwa unasomeka hivi: nafanya kitu nachojisikia, furaha yangu, sijavunja sheria, na mnaanza kunitupia maneno kama vile mnanipa maisha nyie. Akaweka tena viemoji vya kukasirika. Haya sawa, mimi ni Freemason, mimi nimeua sijui nini ndio nini, ni mimi kwani ni nyinyi? Akinijua Mungu inatosha, sina shida na binadamu, maana ye mwenyewe ajui anakufaje na ataenda wapi. Ujumbe mwingine wa tatu alioandika MUNALOVE ulikuwa unasomeka hivi: niko dunia yangu na maisha yangu na amani yangu na Mungu wangu, sikuokoka na mtu, kila mtu abebe msalaba wake. Na isitoshe hii ni wiki yangu ya surgery, hata nikifanya ngapi ni mimi, sitaki kupangiwa. Kwa hiyo hiko ndo kitu ambacho MUNALOVE ameweza kutujuza kupitia ukurasa wake wa Instagram uko Insta story, na amesema kwamba hii ni wiki yake ya kufanya surgery. Kwa hiyo mkae tu wanazengo, mkao kula, mtaona surgery nyingi sana MUNALOVE ameweza kuzifanya. Kwa hiyo anasema kwamba tusimpangie. Kama mnasema yeye ni Freemason ni yeye, kama ameua ni yeye. Kwa hiyo kila mtu na maisha yake. Kwa hiyo tusiwe tunamjaji sana kwa vitu ambavyo yeye anavifanya. Kwa hiyo kila mtu amesema atabeba msalaba wake. Kwa hiyo wanazengo bwana, ujumbe nafikiri kwamba utakuwa umewafikia baada ya maneno mengi sana kuweza kumzungumzia MUNALOVE kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa anavifanya. Kwa hiyo MUNALOVE bwana ameweza kutujuza na kusema kwamba yeye hajaokoka na mtu, ila aliokoka peke yake peke yake. Kwa hiyo tusimfatefate, hayo ni maisha yake. Na anasema kwamba hawezi kubishana na mwanadamu kwa sababu yeye mwenyewe huyo mwanadamu afahamu atakufaje na akifa atakwenda wapi. Kwa hiyo tusiwe tunamzungumzia sana. Na kama masuala ya kusema yeye ni Freemason, anasema ni yeye, kwa hiyo sio nyinyi. Kwa hiyo wanazengo tu jamani, tukae kwa kutulia. Unalipi la kuniambia wewe msikizi wangu kuhusiana na ujumbe ambao MUNALOVE ameweza kuwapa maraia ambao wamekuwa wakimshambulia sana katika ukurasa wake wa mitandaoni huko? Drop your comment kule YouTube, lakini pia nakusii kwamba usisahau kusubscribe kule YouTube, usisahau kushare, kucomment na kulike pia. Tufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Kote tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV, ili mradi kuweza kupata taarifa kila itwayo leo, taarifa kamili, na uwe wa kwanza kabisa kuhabarika, kwa sababu taarifa zetu sisi hutoka kwa wakati na kwa uhakika zaidi. Niita Vida Mswazi on the MRC, ukiniita sauti ya Batibovu inakuwa viedi zaidi, lakini kule Instagram najulikana kama Vida Mswazi. Vida Mswazi ilifanya kunifollow ili mradi kuzipata zile update zote kutoka ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ilikuwa ni Bona Story, chimbo ambalo huaga tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana take over katika mitandao ya kijamii pamoja na kitaani pia. Vitu tengeru pemberu, kileta uchenjeu, si tunakuletea ugegai. Good day.